Ama haki zao zinaharibiwa. Na tunajaribu sana na tumekuwa tukiwasiliana, hata sasa tunazidi kuwasiliana na serikali ya Saudia, na tumeanza kuona mabadiliko kwamba pia nao wanaanza kubadili sheria zao. Kuna mfano sheria ya ile wanaita sijui kafala, ambayo walikuwa na wanaonyesha mambo ambayo hayalingani na katiba yetu, lakini labda kwa kisheria zao ilikuwa tofauti. Lakini kwa kijumla, kwa mambo ya haki za binadamu, hiyo kafala ina matatizo. Kwa hivyo wameanza kubadili hizo sheria. Kuna Wakenya wetu nao pia wakapata watoto kule. Na ukipata mtoto nje ya ndoa kule Saudia, umekiuka sheria, na ni vizuri watu wetu wafahamu hivyo. Ukipata mtoto nje ya ndoa umejiingiza matatani kulingana na sheria zao. Kwa hivyo tumepata visa kama hivyo, na tumejaribu tukachukua kile wanaita DNA za hawa watoto, kwa sababu wewe unajua kwa Mkenya ukisha mama akizaa mtoto, na kulingana na katiba yetu huyo mtoto huwa anaanza ni Mkenya, lakini kwa mataifa mengine sheria si hivyo hivyo. Alafu kuna wengine kuna visa ambavyo wengine walikuwa wanajaribu, wanadanganya ni watoto wa Kenya, lakini wanataka kuleta watoto wapate citizenship hapa, lakini labda si wa Kenya. Kwa hivyo tulikuwa tunafanya DNA, serikali ikafanya DNA karibu ya visa karibu 900, certificates, birth certificates na nini, pahali tumepata results, wengine wamekuja kuchukua certificates zao. Mpaka wa leo zaidi ya 100 hawajakuja kuchukua results zao za DNA. Sijui kwa nini, lakini tunazidi kuwasiliana nao kwa njia ya missions zetu ambayo iko Jeddah na ile iko Riyadh, ili tujaribu kuwasaidia, na pahali tumethibitisha tunasaidia waje. Zaidi ya 100 pia, karibu watu 200 kutoka Saudia pia wamerudi nyumbani na familia zao. Kwa hivyo mara kwa mara tunajaribu. Kuna visa vingine Wakenya walijiingiza kwa matata kule Indonesia. Kuna msichana huko alishikwa. Kwa bahati mbaya alishikwa kwa sababu ya mambo ya ambayo si ya kisheria, kuhusika na madawa ya kulevya, akafungwa. Lakini alikuwa amepata mtoto, alikuwa na mimba, akapata mtoto akiwa Indonesia. Serikali yetu kupitia kwa wizara ya Foreign Affairs, mambo ya diaspora, tumemchukua huyo mtoto, tumemrejesha hapa, tumempea kwa nyanya yake na shangazi. Lakini kwa sababu tunaheshimu kwamba huyu ni mtoto, privacy na nini, hatuwezi tukazungumzia maneno kama haya na kutoa mapicha. Haiwezekani. Lakini tunafanya hivyo. Kwa hivyo watu wanaweza fikiri kwamba hatusaidii Wakenya wetu. Mimi nataka niwaambie tunajitolea, tunasaidia. Kuna utaratibu. Najua nikitaka kuwachekesha, kwani mimi naweza toka na bunduki niweke hapa Niseme sasa naenda Uganda kuzungumza na watu wa Uganda kwa sababu Mkenya. Kwanza nitapita mpaka kweli na bunduki nimeweka hapa. Hakuna njia nyingine, lazima iwe njia ya kidiplomasia. Sasa ikiwa kuna shida na Waamerika kwa mfano, wale wanatolewa, anatoa wale immigrants na nini, wanatumia hivyo. Kwani kuna Mkenya hapa ataenda na bunduki na jet ya kusema kwamba anaweza enda akapigana na Trump kwa sababu Wakenya wameshikwa na watu wa ICE wa immigration? Kwa hivyo ni lazima tuwe realistic kama Wakenya kwamba hakuna njia ingine bali njia ya kidiplomasia. Ni rahisi sana kusema wacha tutapigana.
Safi.
Utapigana wapi? Ukianza vita, Wakenya wataanza kufa kwa wingi. Kwa hivyo lazima tutumie njia ya kidemokrasia. Zile kampuni ambazo zinasajili ama zinatumia njia za kuhadaa Wakenya, serikali imefutilia tayari kampuni 600. Na kwa bunge nimesema kwamba kuna sheria ya conflict of interest imepitishwa. Kama kuna yeyote ambaye anahusika, kuna sheria mpya sasa ya kuangalia. Na isitoshe, wakati huu ambao tunazungumza, kuna sheria ambayo inahusu labor migration ambayo iko kwa bunge. Wabunge wanajadiliana. Tunataka watusaidie tuimarishe zaidi ile sheria ya labor mobility ya kuhakikisha kwamba zile kampuni ambazo zina shida zitazimwa ama hizo mashimo zitazibwa na tuwe sawa. Pia kuna policy sessional paper ya migration ambayo iko katika bunge. Wakati mimi nazungumza saa hizi, hizi sheria mbili, kuna policy na kuna sheria ziko kwa bunge, na tunataka hivi karibuni wabunge wetu wajadili, wamalize, watusaidie kulingana na sheria.
Asante sana mheshimiwa, na kwa sababu wananchi wanatuma ujumbe hapa, wanasema Wanyonyi, tafadhali tuende Malava, huko ndio kuna maneno. Kwa hivyo mheshimiwa, asante sana kwa upande huo wa masuala ya kimataifa, na kweli umethibitisha kwetu kwamba umemada kweli kweli, umeweza kumudu sekta hiyo ya mashauri ya nchi za kigeni.
By the way, wacha nikueleze tu, wale wa Kenya nilipojibu swali kwa bunge, kulikuwa na Wakenya wawili bado walikuwa wamewekwa korokoroni.